Kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 17 mwezi wa 4 mwaka 2024, na wakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Mwananchi ndo gazeti linaloanza nalo mezani hapa. Mambo yaliyobaini CAG sekta ya afya, bodi ya mikopo hatari ni habari kwa kurasa wa 4 na wa 5 katika kurasa ya mbele ya gazeti lako hili la Mwananchi. Vipaumbele 7 vya TAMISEMI shilingi trilioni 10, habari kwa kurasa ni wa 4 na wa 5 katika gazeti lako hili la Mwananchi. Ikibidi uchaguzi usogezwe mbele ili tupate katiba mpya, habari kwa kurasa wa 3. Chukua gazeti lako hili la Mwananchi ili upate kupata habari hiyo. Uchaguzi wa kanda Chadema Msigwa sugu mnyukano, ni habari iko kurasa ni wa 3 katika gazeti hilo la Mwananchi. Kinana viongozi Chama cha Mapinduzi CCM msikwejeli watendaji serikalini, habari kwa ukurasa wa 3 katika gazeti hilo la Mwananchi. Na habari picha ikituonyesha hapo makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Tanzania CCM Bara Abdulrahman Kinana. Majira ndo gazeti na kwenda kulikamata sasa Jumatano safi ya tarehe 17 mwezi wa 4 mwaka 2024. Na ni wataalamu washauriwa kufanya uchaguzi wa vipimo kwa makini, habari kwa ukurasa ni wa 14 katika gazeti hilo la Majira. Rais ametoa tani 189 za mbegu, waziri mkuu. Rais Samia kufungua fursa mpya Uturuki, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Adakwa na polisi akihukumiwa kumuingilia kuku hadi kumuua, habari kwa ukurasa ni wa 4. Mufti ampongeza Rais Samia Suluhu Hassan, Mwinyi ulinzi tunu za taifa, habari kwa ukurasa wa 4 katika gazeti hilo la Majira. Mbwa wa bandarini Dar es Salaam waibua jambo bungeni, habari kwa ukurasa wa 4 katika kurasa hizo za gazeti la Majira. Naligeuza gazeti la Majira katika michezo na burudani. Joto la Kariakoo Derby la panda, Simba Sports Club ya shusha majembe Zanzibar. Ni joto la kuelekea katika mechi itayopigwa Jumamosi hii, Kariakoo Derby kati ya Dar es Salaam Young Africa versus Simba Sports Club. Unaambiwa joto la panda huku Simba ikiingia kwenda kujifua huku Zanzibar. Na habari picha ikituonyesha hapo kocha msaidizi wa Simba Sports Club na mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club Suleiman Matola akipiga control ball. Ushindi wa Dar es Salaam Young Africa, Kakolanya atupiwa lawama. Ni ushindi wa timu ya Dar es Salaam Young Africa iliyopata huko jijini Mwanza. Kipao wa Singida United, Singida Fountain Gate, Kakolanya atupiwa lawama baada ya kuambiwa kipa huyo aliingia mitini kabla ya gemu hiyo kuanza. Na kwenda kulikamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari wenyewe wanatuambia bandari yasafirisha korosho za bilioni 400, TAMISEMI yatangaza bajeti ya wananchi. Habari kwa ukurasa wa 2 katika gazeti hilo la Habari Leo, gwiji la habari wenye Samia wapa Kilombero mbegu tani 189, Majaliwa akemea upotoshaji mafuriko Rufiji. Habari kwa ukurasa wa 7. Huyo ni waziri mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amewaambia amekemea upotoshaji wa mafuriko huko Rufiji na akisema watoe takwimu za kweli. Katika michezo na burudani, Habari Leo wenyewe wanatuambia Simba Sports Club yakimbilia Zanzibar ni katika joto la Kariakoo Derby. Simba Sports Club wenyewe wamejitupa huko Zanzibar, huku Dar es Salaam Young Africa wenyewe wakibaki hapo hapo jijini Dar es Salaam. Wadau riadha wamkingia kifua gay. Ni taarifa hiyo kutoka katika gazeti la Habari Leo kurasa za nyuma katika michezo na burudani. Magwiji watabiri mechi ngumu Dar es Salaam Young Africa versus Simba Sports Club. Ni wachezaji wa zamani hao wa timu walizowahi kuzichezea Simba na Yanga wakitabiri gemu hiyo itakuwaje hiyo siku ya Jumamosi ya tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka 2024. Uhuru ndo gazeti na kwenda kulikamata Jumatano safi kabisa tarehe 17, unaambiwa wenye tabia ya ufitini Chama cha Mapinduzi CCM hawana nafasi. Daktari Nchimbi, habari kwa ukurasa wa 2. Nchimbi akitoa onyo hilo, maagizo ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa waathirika wa mafuriko, habari kwa ukurasa ni wa 3 na wa 4 katika gazeti hilo la Uhuru. Daktari Biteko aeleza uwekezaji umeme, habari kwa ukurasa ni wa 5 katika gazeti hilo la Uhuru. TAMISEMI kutumia trilioni 10 kufanikisha vipaumbele 12.
Habari iko kurasani wa pili katika gazeti hilo la Uhuru. Daktari Kikwete awaasa vijana kuimarisha East Africa Community. Habari iko kurasa wa 7 katika gazeti hilo la Uhuru. Uhuru naligeuza katika michezo na burudani, wanatuambia kambi ya Zenji yaipa jeuri Simba Sports Club, Manchester City ya mtaka Norin. Ni klabu ya Manchester City iliyo chini ya kocha Pep Guardiola, wanaambiwa katika dirisha la usajili wakimtaka huyo Norin. Kiwango cha muibua Mgunda, habari iko kurasani wa 24 katika gazeti hili la Uhuru. Ulaya kuna kazi leo, ni Ulaya katika usiku wa UEFA, ligi ya klabu bingwa barani Ulaya. Usiku huu unaambiwa itakipiga kule katika dimba la Allianz Arena nchini Ujerumani. Ni Arsenal wakiwafuata Bayern Munich kwenda kumaliza ungo yao ya pili baada ya ungo ya kwanza kutoka draw ya goli 2-2 katika uwanja wa Emirates pale nchini Uingereza. Sasa leo Arsenal wamepanda pipa kwenda kuelekea kule Ujerumani kwenda kumfuata Bayern Munich katika uwanja wake wa Allianz Arena kwenda kukabiliana na klabu hiyo, ni katika usiku wa UEFA. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo ya tarehe ni 17 mwezi ni wa 4 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote haya ya Tanzania. Unachoshauriwa hapo chini ya kitufe kuna neno jekundu limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane kesho mapema kabisa katika habari hizi za magazeti.